Of course nimemtafuta leo tuzungumze naye, nikasema kwamba tuzungumze mengi ambayo amekuwa akitrendi sana katika mitandao ya kijamii juu ya Kinda. Sasa hivi anaelekea kuwa mkubwa. Namzungumzia Clementmzize. Bwana Mzee Mashuka, umesikia taarifa ya mwanao Clementmzize? Wewe kama baba of course.
Ujue kwa Yanga Afrika ilivyokuwa sasa hivi, yani hata mtu akidondokewa na tone la maji lazima usikie. Yaani kwamba mchezaji kadondokewa na tone la maji, lazima usikie kwamba fulani kadondokewa na tone la maji. Kwa hiyo kwamba kuna mtu anakwambia sijasikia, huyo sio mwana soka na huyo afuatilii mpira. Kwa hiyo kwa mimi kama mwana Yanga OG, mwanachama OG, mimi nasema nimelisikia na nimelipokea kwa mikono miwili, ila mimi na imani kwamba kitu kimoja, kwamba kwa sasa hivi naomba watu wache kwanza.
Ndio. Kwa nini?
Naomba watu wache kwanza, malengo yetu bado hayajatimia. Ujue unapotaka ukitengeneza timu bora ambayo kwamba inakuwa ni tishio katika barani Afrika, alafu unataka uanze kuibomoa mapema, itakuja kukuathiri baadaye.
Ndio.
Sisi malengo yetu ya kuandaa kile kikosi bora na kuleta wachezaji bora na kuleta wachezaji wenye thamani kubwa pale Yanga Afrika ni kuchukua kikombe cha Afrika.
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia kwamba Mzize, na ndio maana ukiangalia kuna maneno kawaambia wachambuzi. Wachambuzi hao hao ndio walikuwa wanasema kwamba Mzize tumuache, hana faida pale Yanga Afrika. Leo hii hii wao ndio wanakuja kusema kwamba Mzize wamuuze, ni taifa la baadaye la Tanzania. Kwa hiyo sasa tuje kati ya haya maneno mawili tushike lipi? Tumuache au tumuuze kuwa taifa la baadaye la Tanzania? Tunasema kwamba kitu kimoja, Yanga bado tuna malengo naye.
Yanga bado?
Bado tuna malengo naye, hatujamaliza kuwa na malengo naye. Tutakapomaliza malengo naye tutafanya biashara. Watu watakuja wataweka mpunga na tutamuuza.
Kama baba, of course baba ni baba, hata kama hujamzaa lakini baba ni baba. Kuhusiana na swala zima la mwanao Clementmzize, amepata ofa timu mbili, timu giant ambazo zinatamba sana Afrika. Timu ambayo inaongoza Nasreddine Bin Nabi Kaizer, lakini pia timu ambayo inaongoza Mokwena ambaye alikuwa kocha wa Mamelodi. Kote ofa wametuma.
Wydad.
Yeah, alikuwa Mamelodi, sasa hivi ni Wydad.
Hadi Mamelodi. Na Mamelodi wenyewe wametuma ofa.
Kwa wametuma. Umesikia taarifa tuambie.
Kwa hiyo ina maana, ndio maana nasema kwamba kitu kimoja, kwamba kwa kipindi hiki kasa kama mimi baba mzazi alafu naipenda Yanga Afrika, mimi nasema kwamba kitu kimoja, naweza nikasema kwamba huu muda wa kumuuza Mzize bado haujafika.
Ni kweli. Ndio.
Utakapofika tutafanya biashara. Mimi na imani kwamba hata kwa baba mzazi anaweza kaliangalia, kwa sababu ukiangalia tayari pale Mzize sio kusema anapata shida, sio kusema kuna mchezaji yote anapata shida.
Ndio.
Kila mchezaji anaishi kwa furaha. Ujue katika maisha ya soka ukiona hata ujue furaha inazidi pesa. Furaha inazidi pesa.
Ndio.
Ukiona mchezaji anaishi sehemu ana furaha muda wote, ana imani muda na amani muda wote, yani ujue kwamba huyo mchezaji tayari ana kalama yake baadaye. Kwa hiyo nasema kwamba kitu kimoja, furaha tulomtengenezea Mzize au furaha tunaowatengeneza wachezaji wa Yanga na muunganiko tunaotengeneza kwa wachezaji wa Yanga, mimi na imani kwamba sasa hivi hela wanaotaka kuitoa sijui Wydad sijui nani, sisi wenyewe wanachama tuna uwezo wa kuitoa hiyo hela.
Wanachama?
Tuna uwezo wa kuitoa hiyo hela.
Juzi hapo alikuja aliyekuwa kocha wa zamani Nasreddine Bin Nabi, amewapa makombe sana klabu ya Yanga. Watu wakasema kwamba pengine amekuja kumfuata kijana wake Mzize, sababu Mzize imekuwa ni kipenzi cha makocha wengi. Sasa kocha Miguel Gamondi kipenzi chake, amekuwa na nyota kali sana. Je, ina ukweli kiasi gani wewe kama baba wa Clement?
Mimi na imani kwamba huku Tanzania tuna vivutio vingi vya utalii. Kwa hiyo sasa unapomwona mtu amekuja kutalii lakini unahisi kwamba amekuja kumchukua mtu mwingine, unakosea, kwa sababu tayari sisi wa Tanzania tuna vivutio vingi, tuna Mlima Kilimanjaro, tuna Serengeti, tuna Mikumi, tuna sijui. Kwa hiyo yule pale anaweza kama amekuja kwa sababu ameishi Tanzania. Kwa hiyo kuna vivutio ambavyo kwamba aliviona. Kwa hiyo sasa wakati ameondoka amevimisi kuja kuvitembelea. Kwa hiyo yule amekuja kwa ajili ya utalii, hajaje kwa ajili ya kuja kumfuata Mzize. Kama ingekuja na lengo la kumfuata Mzize, na imani angeongea baada ya kufika hapa Tanzania, angesema nimemfuata Mzize, naombeni mniuzie.
Lakini mtu alisababisha dili lote kutaka kwenda Kaizer ni mwenyewe Nabi, anamhitaji kijana aje kuongeza nguvu. Unafahamu kabisa hivi Kaizer imebadilika, hata kama ilicho kuchapa 4 imebadilika. Au comment yako ipi?
Mimi na imani kwamba tusifate mitandao. Mitandao inatuharibu sana psychology. Kwamba mtu anaweza kaibuka huko akaibuka akasema kwamba wewe si Yanga mchezaji fulani ana hivi na hivi. Ukajua kabisa kwamba kweli mchezaji huyu anatakiwa. Kwa hiyo mitandao tusifate, inabidi umsikilize kwanza mtu mwenyewe muhusika kwa mdomo wake akiwa na vyombo vya habari. Lakini unachokisoma kwenye mtandao naomba ukipuzie.
Kwa nini?
Ogopa matapeli.
Kwa nini?
Ogopa matapeli.
Ogopa?
Ogopa matapeli.
Na kwa upande wa Wydad Athletics Club Casablanca ya kule Morocco, Ya Mokwena aliwasumbua sana wewe.
Na ndio maana nasema kwamba mitandao sio ya kuamini. Bado narudi pale pale.
Lakini barua zimetumwa bwana.
Barua zimetumwa, umeiona kwa nani?
Nimeona Jemedari ameposti barua ya Kaizer.
Jemedali yeye kwa Yanga nani? Jemedali kwa Yanga yeye ni nani?
Yeye ni mchambuzi tu.
Mchambuzi, yani na maana mchambuzi apate barua kabla ya uongozi.
Barua zimetoka.
Hivi niambie kwamba barua imeposti Yanga Afrika, ukiangalia ukiingia kwenye app ya Yanga unaipata, ukiingia kwenye nani account ya Health unaipata, ukiingia kwenye account ya Alafati unaipata, ukiingia kwenye account ya Alikamwe unaipata. Ukiniambia katika section hizo ngapi hizo kwamba unaipata, hapo nitaamini kweli wametuma barua. Lakini wewe uniambie wametuma barua wameipata Jemedali?
Jemedali uso ni huruma.
Eti barua ameipata Uloma? Eti barua jamani. Ina maana kwamba wale, ndio maana nakuuliza kwamba Jemedali na huyo mwenzie wao ni nani pale Yanga mpaka wao wapate barua kabla Yanga hawajapata barua? Ndugu yangu, nasema hivi, kwa kipindi hiki ogopa matapeli.
Lakini Ali Shabani kama amesema kwamba ofa yao ambao wametumwa kwa majanti wa Afrika, wamesema kwamba Clement akitaka kuondoka katika klabu ya Yanga basi inahitajika bilioni 1.7. Lakini pia Kaizer wenyewe ametuma milioni 500. Kuna timu nyingine ipo England kule imetuma ofa. Pengine ndamruhusu mwanao aende.
Kwanza kuna mmoja alikuwa anaiongelea Alikamwe, au wachambuzi walikuwa wanaiongelea. Nilimsikia Edo Kumwembe anasema kwamba kwanza kiwango wanachokituma kwa Mzize, yani ni kwanza ni kumkosea heshima hata mchezaji mwenyewe. Yani mchezaji mwenyewe ni kumkosea heshima kwa sababu kiwango anachokituma ni kidogo kutokana na uwezo wake. Kwa hiyo ina maana kwamba ndio maana sana nasema kwamba kitu kimoja, matapeli hawa hawaishi hapa duniani. Kwa hiyo ina maana cha msingi tu kwamba utakapokuja kusikia Alikamwe anaongea kusema kwamba tumefanya biashara ya Clement Mzize, hapo inabidi upige saluti useme kweli watu wameleta ofa. Lakini mimi kama mimi siwezi kuongelea ofa ya kusema kwamba watu wameleta ofa eti barua nao Jemedali. Hapana, kwa kweli.
Jemedali huruma.
Hapana, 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 hapana.
Lakini kwa nini unawakataa?
Mimi si wakina nani, mchambuzi wa wapi? Ujue hapa duniani kuna wachambuzi ambao ukisikia sasa, je, ina maana Oluma na nani ndio watu wa kuchambua hiyo barua kuliko wachambuzi wengine? Wachambuzi wako wawili tu. Kuna redio ngapi? Kuna TV ngapi za online hapa Tanzania?
Lakini hata mchambuzi maarufu Hans Rafael aliweza kuzungumza hili swala.
Amen.
Aliweza kuzungumza kuhusu Clement kuondoka.
Ana maana anaweza kama amesikia tetesi kwa watu na yao akaamua kulidokezea kwa katikati, lakini mimi na imani kwamba za ndani kabisa zikipatikanika zitaonekanika. Ila kwa sasa hivi kwa kipindi hiki na imani kwamba Clement Mzize bado tuna shida naye. Kombe la klabu bingwa hatujalileta. Clement ndo tunategemea tuletee kombe la klabu bingwa hapa Tanzania.
Wanasema Clement sio mchezaji wa matumaini ama kumtumainia katika klabu ya Yanga. Hii imekaaje?
Anayesema hivyo nani?
Wachambuzi.
Wachambuzi. So wana Yanga.
Wachambuzi.
Sasa kama ni wachambuzi basi wafuate wachambuzi wakakwambie.
Pengine nipe maoni yako kwa kile ambacho
Wewe kwa mfano kama yani labda hiyo ofa anaokupa Clement Mzize ndani ya uwanja, wewe unataka kupe kitu gani? Kwa sababu ukiangalia kama magoli anakufungia, kama kukabia mpira na kukabia, kama kufanya anachokitaka cha mpira na kifanya, wewe unataka kupe ofa gani?
watu wanasema kama kapotea hivi.
Nani?
Watu ndio maana anachezesha winga sana.
Sasa anayesema kwamba kapotea, mwambie amchukue mchezaji wake akamuuze Mamelodi.
Melody?
Akamuuze Mamelodi na Wydad. Mchezaji wake ambaye hajapotea akamuuze Wydad. Ila mchezaji wetu sisi tunamwamini na tuna imani naye, na ndio maana ukimwangalia mchambuzi wangu wa vilabu ujue ni yule ni msemaji wa vilabu vyote barani Afrika, Alikamwe. Amesema hivi kwamba kitu kimoja, amesema kwamba yule mchezaji mwanzo walisema tumuache, sasa hivi wanasema tumuuze. Sisi yule mchezaji tumemjenga kisaikolojia na tumemwandaa vizuri na amekaa sawa. Leo hii watu wanakuja kwanza. Sisi tunasema kwamba kitu kimoja, huyu Clement Mzize. Clement kwanza sio Clement.
Walidi.
Anaitwa Wadi Clementmzize. Ujue sisi tuliosoma Qur'ani, sisi tunajua kutamka haya maneno. Wadi tuliosoma. So Walidi wa hilo huwa wewe. Wewe anaitwa Wadi. Wadi Clement Mzize. Wewe ukisema Walidi hilo huwa.
Mzee wa Mashuka, kwa kumalizia, kwa kumshauri mwanao Clement Mzize, ofa zimekuja nzito, kumbuka naye anahitaji kujipambanua.
Naam.
Nataka umpe ushauri wote kama baba. Na anaziacha hela nyingi za majanti kama wa Morocco huko.
Cha msingi tu kwa yeye atulie, yani kichwa chake kisipapalike. Yani kichwa chake kisiyumbe yumbe. Yani yeye akae atulie, akae ana uongozi wake. Kwa kama kweli ofa zimekuja atafuata uongozi. Jamani, kuna moja mitatu, watakaa chini wataongea watayamaliza. Ila kama kweli ofa imekuja, ila kama ni ofa za kina Jemedali, mimi na imani kwamba
Lakini unamjua meneja yake Jasmini alikuwa mwanasheria wa Faisal.
nani? Bwana, achana na yule, yule achana na yule. Achana wewe hivi wewe Jasmine na yeye unaweza katika hatua nani?
Amemuuza Mayele.
Jasmine ni mtu.
Ni meneja wake sasa wa Clement.
Manager wa nani? Bwana, achana na propaganda. Huyu hapana na mameneja wake ambao wana akili waliosoma.
Kama ambavyo umeongea hivyo.
Yaani sasa wewe kwa mfano, ina maana yule anamzidi babake mzazi?
Hawezi kumzidi.
Baba mzazi, nataka nikupe kitu kimoja.
Ndio.
Wakati Chuji anachezea Simba, Chuji anachezea Simba anataka kuja Yanga, watu waliweka mgomo pamoja na Simba wenyewe akaweka mgomo. Baba mzazi akasema hivi, nataka mwanangu akachezee si Yanga.
Na mzazi?
Baba mzazi akasema nataka mwanangu Chuji akachezee Yanga.
Mzazi akiongea ameongea.
Akaongea ameongea. Kwa hiyo ina maana sasa cha msingi hii yani mtu wa kwanza kumpa support mwanae ni mzazi.
Ndio.
Yule ni mfanyabiashara, mtu wa kwanza kumpa support mwanae ni baba mzazi wa Clement Mzize. Lakini mbali na hapo hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kumpa support.
Bwana mshauri Clement asiondoke katika
Nimesema hivi, sio kwamba siondoke. Atulize kichwa chake, kisiwe na mawenge. Ujue sometimes watu wengine zikija ofa kama hizi watu wanakuwa na mawenge. Kwa hiyo nasema kwamba atulize kichwa chake au akae na uongozi wake. Kama kweli, sio unanielewa? Yaani kama kweli ofa ila ofa za kina Jemedali wazipuuze.
ofa.
Ofa za kina Jemedali wazipuuze.
Wao ni wachonganisho na
Wale wachonganishi wanaharibu biashara ya Yanga Afrika. Ujue, sikiza nikwambie, Yanga inajaribu kuchokonolewa.